Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Basi ikiwa hii ndio siku ya tatu ya utimisho wa mfungo wetu ambao umemaliza siku tatu ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kumuinulia tena mahitaji yetu na kuomba kibali cha mwezi wa pili. Maana neno la Mungu liyotuongoza kama mtangulizi wangu aliyosema mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kwamba ilitoa katika kitabu cha nabii Isaya, ilitoa katika Zaburi ya 107 mstari wa kwanza, ambapo inasema kwamba kumshukuru Mungu kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tumetoa nini tuweze kuiona siku ya leo? Ili niweze kuifikia siku ya leo au uweze kuifikia wewe. Tumepewa taarifa au tumejionea kwa macho. Tumeona rafiki zetu, ndugu zetu au familia zetu wakipoteza maisha, wakibadilisha majina yao wakitwa marehemu. Ila mimi nawe tulikuwa wema kuwazidi, au wenyewe ni kwa sababu wametenda maovu kutuzidi. Lakini naamini kwamba yote natimilika ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Karibuni sasa, mtoto wa Mungu, tuende kumwambia Mungu asante kwa kutuonesha mwangaza huyu na siku ya leo, ili tuendelee kutayarisha maisha yetu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tumwambie yeye ni mtakatifu, yeye ni Mungu. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaitukuza jina lako, maana wewe unatukuka, wewe ni mtakatifu, maana wewe ni Mungu naishi Baba, maana fadhili zako zadumu milele. Tunaimidi jina lako, tunaliinua. Wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai Baba, wewe ni Mungu wetu. Tumeona siku ya leo sio ujanja tumetumia, sio elimu tungeweza kutumia, sio cheo tungeweza kutumia, sio fedha tungeweza kutumia, lakini ni kwa neema na fadhili zako, na ndio maana tunaimidi na tunakutukuza, maana wewe ni mtakatifu, wewe unaishi Baba, wewe peke yako unatosha, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, na ndio maana tunainua jina lako Baba, ukainuliwe juu nasi tushuke chini Baba, ukaongezeke nasi tukapungue, maana wewe ni mtakatifu. Tunalitukuza jina lako, na ndio maana tunanyenyekea mbele zako Bwana katika siku ya leo Jehova Jire, tukiamini wewe ni mtakatifu peke yako, wewe ndio Mungu wetu na Baba yetu. Tunanyenyekea chini ya kiti cha msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tunaomba tupeleleze, tazama ndani ya mioyo yetu. Ninauleta moyo wangu kwanza binafsi nikague Baba, kwa ajili ya muda na saa na kuhitimisha siku ya tatu ya mfungo. Naomba kibali maalumu, fyanyanga moyo wangu, ukikuta nimeukosea Bwana, nisafishe, nitakase. Kagua mawazo yangu, fikiria zangu, katika mtazamo wangu, maongezi yangu, huduma yangu, maana unajua kuongea kwangu, unajua kuikaa kwangu, unajua kusimama kwangu, kulala kwangu, unaitambua huduma uliyoweka ndani yangu. Na uniwezeshe, nifue, nifinyange, nioshe, nitakase kwa damu ya tamanika, niumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati nawabakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe hekima na kuzishika njia zako. Asante Mungu. Basi nikubalie nimlete msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia, anaoanguka chini, anaokuja mbele zako Bwana, anasogelea kiti cha rehema akiomba msamaha, anaomba mrehemu, muoshe, mtakase, msafishe. Anasikitika kwa ajili ya maovu, ameona kwamba ameamuru kusamehe, ameamuru Baba, ameamuru kubadilika. Mumbie moyo mpya, anaomba moyo mpya, anaomba umfyanyangu mukanyage Maana ukimfua kama mfuaji anavyofua nguo, naye atakuwa salama. Maombi yake weze kupata kibali mbele ya utukufu wako Bwana. Asante Mungu wako unaenda utenda, maana wewe ni Mungu wa rehema. Asante Bwana Yesu. Ndiyo e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane mimi, na sio kwa ajili ya mazoezi, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Na ndio maana niko mbele zako, na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa yako, nijaze hekima. Asante Mungu, achilia Roho Mtakatifu karatibu kipindi hiki Bwana, nyunyuzia midomo yangu ili siku ya leo ninene kama vile umekusudia ninene. Tumia midomo yangu, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo, lakini wewe ukatimiza utume wako, utumishi wako ndani yangu Bwana. Asante Bwana Yesu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, mfungue ili ujumbe wa leo tena uweze kumsaidia na kumuinua, uweze kumletea jibu, uweze kumupa kuinuka tena na katika imani kuongezeka na kuweza kuzaa matunda tena matunda ya kudumu. Asante Jehova Jire, asante Mungu wetu, tanda neema juu yetu, achilia mwangaza na wingu vifunike Baba Mtakatifu, achilia vifunike mahali ambapo msikilizaji wangu ameungana nami katika siku tatu za mfungo Bwana, katika kutimisha mfungo wa leo Baba, waone mkono wako Jehova Jire, waone msaada wako Bwana, waone kuta zikianguka Bwana, vifungo likuwa vinawafunga vikatike Jehova, vifungo likuwa vinawafunga Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo vikakatike, minyororo ikakatike, kuta za Yeriko zifunjike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu, utukufu na heshima vikurudilie. Basi ninakusimu tena saa hii, ninanyamazisha shetani na utawala wake wote, asikuwe nafasi mahali hapa, maana malaika wako wamezunguka mahali hapa, na ndio maana ninasema kwamba hana nafasi, hana nafasi. Ibilisi na utawala wako kasikie muda na saa hii, hauna nafasi yoyote. Ninafunga kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Usimzuru msikilizaji wangu, ripa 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 kata ripa ripa kata. Ninafunga na kuteketeza kila mbinu ungeweza kupitia, hauna nafasi ya kupitia katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu asiyobadilika, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, maana kwa fadhili zake ambazo zinadumu milele. Naamini kwamba hii ikikuwa ni siku yetu ya ukamilisha kutimilisha mfungo wetu wa siku tatu. Naamini kuna ambao tayari wameshaona fadhili za Mwenyezi Mungu, maana tunapokwenda kukaa mbele za Mwenyezi Mungu, hakika Mungu hanyamanze kimya, hakika Mungu anatenda makuu na maajabu. Katika shukurani na sifa, katika kumuinulia shukurani, Mungu anashuka. Basi mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyetangulia ndiye alisema, alisimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya 25 mstari wa kwanza, ambapo alisema, maandiko yanasema, E Bwana wewe u Mungu wangu nitakutukuza. E Bwana wewe u Mungu wangu nitakutukuza. Maana hakuna Mungu mwingine wa kumtukuza, hakuna Mungu mwingine. Ni lini au ni siku gani ambao unakumbuka imekuwa ya siku ya mwisho au saa ya mwisho ulipomwambia Mungu, e Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wangu, nitakutukuza. Wewe ni baba yangu na Mungu wangu. Sijawahi kuona Mungu kama wewe, sijawahi kuona baba ambao anawatetea wayatima, ambaye ni baba wa yatima, ambaye ni mume wa wajane. Sijawahi kuona Mungu anaonijali. Haleluya. Na ndio maana siku ya leo mtumishi wa Mungu aliendelea katika neno hilo ambaye anasema, maana nitautukuza na kulihimidi jina lako. Umetenda mambo ya ajabu. Mungu anatenda mambo ya ajabu, ametutendea mambo ya ajabu. Fadhili zake zadumu milele. Leo niko hivi nilivyo ni kwa fadhili zake. Leo uko hivyo ulivyo ni kwa ajili ya fadhili zake, ni kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tungetumia ujanja, sio kwamba ningetumia ujanja, sio kwamba ungetumia ujanja ili upumue, ili nipumue siku ya leo, niifikie saa hii, ili ukuwe hivyo ulivyo.
Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Asije mmoja kajisifu, usije ukamdharau huyo yatima, usije ukamdharau huyo mlemavu, usije ukamdharau huyo ambaye hana kazi, kwa maana we ni mheshimiwa, kwa maana we una kazi. Jua kwamba ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Kuna wengi ambao walitamani leo wafanye kazi kama mtumishi wa Mungu alivyosema, walitamani waone siku ya leo, lakini hata walipozaliwa walipoteza maisha hapo hapo, walipoteza hata siku moja wa kuimaliza ulimwenguni. Mimi na wewe tuko bora, ni kwa neema na fadhili tu za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nakualika mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumtukuze, tumwambie wewe unatosha. Katika kumtukuza na kumuhimidi, hakika Mungu anashuka. Hakuna jali ya kuomba tena. Tunapoenda kuhimidi jina la Mungu, Mungu anashuka na Mungu anatuhudumia. Karibuni basi katika neno la Mungu tena itakapotuongoza siku ya leo, inayotoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 5, tutasoma mstari wa 11 hadi wa 14. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ikawa makuhani walipotoka pale mahali patakatifu, kwa sababu makuhani wote waliokuwapo bila kujali makundi yao walikuwa wametakaswa, walikuwa wamejitakasa. Walawi wote waimbaji wakiwamo Asafu, Hemani na Yeduthuni pamoja na Walawi wengine wa ukoo zao, wakiwa wamejivalia nguo zao za kitani safi, huku wamebeba matoazi, vinanda, vinumbi, walisimama upande wa mashariki wa madhabahu. Makuhani 120 wapiga tarumbeta walikuwa pamoja nao, waimbaje huku wakifuatiwa na sauti linganifu za tarumbeta, matoazi na vyombo vingine vya muziki. Walimsifu Mwenyezi Mungu wakiimba, maana yeye ni mwema na fadhili zake zadumu milele. Wakati humo nyumba ya Mwenyezi Mungu ilijazwa wingu, nao makuhani walishindwa kuhudumu kwa sababu ya wingu hilo, maana utukufu wa Mwenyezi Mungu ulijaza nyumba ya Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena kutusaidia, kutujaza tena, tuone, tutafakari ukuu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa kumuhimidi Mwenyezi Mungu, maana Mungu wetu Mungu wenye nguvu na mamlaka. Mtumishi wa Mungu alisema kwamba ikiwezekana unapomshukuru Mwenyezi Mungu, shuka, simama, ukamsifu, ukacheze, ukarukaruke kama Mfalme Daudi alivyorukaruka. Maana tunaambiwa katika neno hili, maana makuhani 120 waliokuwa wamejiandaa kama kawaida ya Wayahudi, walikuwa wanajiandaa ili kuweza kuhudumia watu, lakini hawakuweza kupata nafasi. Kwa nini hawakuweza kupata nafasi? Tunasikia kwamba ni kweli walikuwa wamejiandaa, walikuwa wamejitakasa pamoja na waimbaji wote walijitakasa mbele za Mwenyezi Mungu. Maana yake nilisema hatuweze kwenda mbele za Mwenyezi Mungu tukivaa utakataka, tukivaa choo, tukivaa chuki, tukivaa wizi, tukivaa uzinzi, tukivaa ubaguzi, tukivaa rushwa, tukivaa uzinzi, usharati, tukivaa kiburi na hasira. Haiwezekane. Mungu ataweza kushuka, lakini tunaambiwa kwamba hawa wote walikuwa wamejitakasa, na walikuwepo waimbaji, walichukua vyombo tofauti vya muziki, walichukua turumbeta, vinanda, kila aina ya miziki ili waende kumtukuza Mwenyezi Mungu. Walifika ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba waimbaji huku wakifuatiwa na sauti linganifu za tarumbeta, matoazi na vyombo vingine vya miziki, walimusifu Mwenyezi Mungu wakiimba. Ninataka wewe vizuri. Walienda mbele za Mwenyezi Mungu wakifuata ile sauti ya ipaza sauti ya vyombo vya miziki. Walienda mbele za Mwenyezi Mungu wakapaza sauti, wakapaza sauti wakisema Mwenyezi Mungu, wakipaza sauti wakisema, walimusifu Mwenyezi Mungu, maana yeye ni mwema na fadhili zake za dumu milele. Wakati huo walipokuwa nafungua midomo yao, waimbaji wenye masifa na kumsifu na kumwabudu, walipokwenda kufungua midomo yao na kuanza kumsifu Mwenyezi Mungu na kusema kwamba maana yeye ni mwema, maana fadhili zake za dumu milele. Mungu akuvumilia kimya, Mungu akunyamaza kimya, maana baada naamini kwa wako na ngojea makuhani watahudumia, lakini ilibadilika, ilibadilika, maana ratiba ya Mwenyezi Mungu, Mungu alibadilisha ratiba zao, alibadilisha ratiba za wakuhani 120. Maana yake Mungu alipoona utukufu, aliposimama mbele zake na kwenda kumtukuza, wakiwa wamejiandaa, wakiwa wamejitakasa mbele zake, na Mungu hakunyamaza kimya, aliacha maana wingu lishuka. Maandiko yanasema kwamba maana wingu ulishuka ukajaza wingu ulijaza nyumba ya Mwenyezi Mungu, ulijaza nyumba ya Mwenyezi Mungu. Makuhani walishindwa kuhudumu kwa sababu ya wingu hilo, maana utukufu wa Mwenyezi Mungu uliijaza nyumba ya Mungu. Utukufu wa Mwenyezi Mungu uliijaza nyumba yake. Ili Mungu mwenyewe alishuka kuhudumia watoto wa Mungu. Wote wamehudumiwa, walihudumiwa, wakuhani wakahudumiwa, na wale wote waliokuwa katika nyumba hiyo walijazwa uwepo, walijazwa wingu wa Mungu. Maana waliokuwa na magonjwa, maana ninaamini katika muda huo waliokuwa na shida, waliokuwa wamefungwa, vifungo vilikatika, kuta zilianguka, vifungo vilikatika, magonjwa yalitoweka, hata ilikuwa magonjwa sugu namna gani, maana Mungu alikuwa ameshuka. Na Mungu anaposhuka anatenda, na Mungu anaposhuka anatufuta machozi, na Mungu anaposhuka anatuinua, na Mungu anaposhuka anatuhudumia. Naomba Mungu leo akashuke katika kutimisha mfungo wako. Ninaomba Mungu leo akushukie mahali utakapokuwa, maana ambapo utakuna mtukuza na kumuhimidi, maana ambapo utakwenda kusimama na kusema kwamba maana fadhili zako zadumu, maana wewe ni mtakatifu. Utakapoenda kumtukuza na kumwambia wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu unastahili. Unamwambia wewe unaishi Baba, hakuna aliyothibitisha misingi juu ya dunia, hakuna aliyoweka pumuzi. Nani alithibitisha pumuzi ndani ya binadamu? Ni nani anaitwa Adonai? Ni nani anaitwa Eshidai? Ni nani anaitwa Shalome? Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, maana yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Ni nani aliyotupenda? Ni nani aliyokubali upigiliwa msalabani? Jana nilisema nikasema, ni nani alikubali kumwaga damu yake? Ni nani alikubali kujitoa kama sadaka? Ni nani alikubali? Ni Yesu Nazareti. Kwa maana fadhili zake zadumu, kwa maana upendo wake ni wa milele, kwa maana upendo aliyotupenda kwanza, yeye ndiye ametupenda nasi akatualika tumupende. Haleluya, haleluya. Kuna fadhili, kuna nguvu ya ajabu, kuna kufungua vifungo, kuna ngome zinabomoka, ngome zinavunjika katika kumtukuza Mwenyezi Mungu, katika kumsifu na kumuhimidi, katika kusema unastahili wewe, unastahili wewe uketi kiti cha enzi.
Sijui unaelewa mtoto wa Mungu, lakini ninakualika, simama ukacheze, ukarukaruke, ukamtukuze. Vifungo vitafunguka, minyororo itakatika, kuta zitaanguka. Mungu atapasua njia isipokuwa na njia. Mungu atapasua njia isipokuwa na njia. Atafungua milango ambayo milango imefungwa. Haijalishi unaenda kuomba kazi imefungwa, unahitaji hakuna unaolifanya lote limefungwa, hakuna linapoenda. Unafanya lote au kuna mafanikio kazini, hauna mafanikio, ni kelele, ni kelele kazini, wote nakudharau kazini, wote nakuona kwamba hufai. Unahitaji kusoma lakini hauna kibali. Unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuolewa lakini haujui ni nani atanioa, ni nani nitaoa nani. Mwelekeze Mwenyezi Mungu, maana utajiri wote unatokea kwa Mwenyezi Mungu. Mume ambaye unamhitaji yo kwa Mungu anatokea kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Mwanamke unayohitaji anatokea kwa Mwenyezi Mungu. Mushirikishe Mwenyezi Mungu, mushirikishe Mwenyezi Mungu. Usinyamanze kimya, usichukue maamuzi we mwenyewe. Biashara unavyohitaji, mafanikio, kuinuliwa kazini, kupata kibali, yote mshirikishe Mwenyezi Mungu. Maana nasema tazama, yeye ni Mungu aliumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana, maana kwa fadhili zake zinadumu milele. Yeye ni mtakatifu. Unaitwa mtasa. Mara ngapi unaruka na kumtukuza Mwenyezi Mungu? Mara ngapi unaruka na kumshukuru kwanza? Jana nilisema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Mara ngapi unamtukuza na kusema Mungu najua utajibu, hata ukawie, lakini ninaamini utajibu, utajibu, utaleta amani ndani ya familia yangu, utaleta amani ndani ya ndoa yangu, utanisaidia, sitabakia katika hali ya maskini, utanisaidia mimi, sitabakia na mimi, utanisaidia kodi, utanisaidia nisome. Mwambie Mwenyezi Mungu, anza kushukuru, anza kumtukuza. Isingekuwa hivyo singekuwa hapa nikwambie hilo, lakini ninasema anastahili kuhimidiwa. Bwana wetu, Mungu wetu ni baba yetu, maana fadhili zake zadumu milele. Leo tunaenda kumshukuru kukamilisha mfungo wetu. Karibuni mtoto wa Mungu. Ninaamini kuna ambao tayari walishajibiwa, kuna wengine watapojibiwa, kuna wengine watapofunguliwa milango kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na tumkabisa tena mwezi wa pili atembee pamoja nasi kama alivyotembea na mtumishi wake Musa au Moses. Naamini mtoto wa Mungu, haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu, wende kumtukuza, maana tunaona kwamba tunapomtukuza, tunapomuhimidi, tunapomuimbia, yeye anashuka kutuhudumia. Hatuhitaji huduma ya mtu mwingine, hatuhitaji kuhudumiwa na mtumishi fulani. Tunapoinua, tunaposema fadhili zake za dumu, tunaposema wewe ni baba yetu na Mungu wetu, tunaposema wewe ni Shalome, Mungu wa amani, Mungu hanyamanze kimya. Mungu anasimama na kutuhudumia. Nina imani kama naye atenda kukuhudumia. Nina imani kama nawe atenda kujibu. Nina imani kama naye atenda kukuponya. Nina imani kama atenda kufungulia milango ambayo ilikuwa imefungwa. Nina imani tena ukata minyororo ambayo imekuwa imekufunga. Nina imani tena upasua njia mara ambapo hakuna njia. Ufanikiwe mtoto wa Mungu. Uone ili ujue kwamba hii siku tatu hazikuwa za bure. Mungu anakuwa na makusudi. Mungu hatanyamaza kimya. Ni lazima shuke na atatuhudumia, atakuhudumia. Ninamwomba Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, Roho mwalimu wa ukweli, ninasema asante kwa ajili ya neno hili, maana ninafurahi ninaposikia kwamba maana hata makuhani 120 walishindwa kuhudumu, walishindwa kuhudumia watoto wako e Mungu, lakini kwa sababu Mungu ilikupendeza, kwa kuwa ulisikia sifa na utukufu walizokuinulia kupitia vinywa vya waimbaji, hakunyamaza kimya. Wewe ulishua kuwahudumia, ulibadilisha mpango, ulibadilisha huduma, ukashua kuhudumia watoto wako, wakaona fadhili zako walizokutukuza wakisema, maana unastahili pokea utukufu, maana fadhili Zako zadumu milele. Mungu kaimidiwe. Asante Roho Mtakatifu, enda kumfundisha nguvu iliyofichika ndani ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ndani ya shukurani, ili kila mmoja na yule ambaye alikuwa ashukuru wakati wa tabu, wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati wa kujibiwa, Bwana akamfundishe kushukuru. Roho Mtakatifu kamfundishe, ukamwelekeze. Kuna neema, kuna nguvu, kuna kujibiwa, kuna ukatika vifungo, kuna kufunguka milango, kuna kuanguka makuta ambayo iko nazuia katika shukurani na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Asante Roho Mtakatifu, nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Basi tunaenda kumtukuza, tunaenda kumwambia yeye ni mtakatifu, yeye anastahili, yeye ni Mungu wetu na Baba yetu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna mwingine, lakini ni yeye peke. Na siku ya leo na sisi tuende kumwambia anastahili pokea shukurani zote bila kupunguza, zote ni zake, kwa sababu yeye ni mwema. Tunamtukuza tena, tunakwenda kusema asante kwa yote ambaye ametutendea. Tunasema asante kwa ajili ya kutimisha mfungo huu, maana kwa uwezo wetu hatungeweza, lakini imempendeza tukakuwa pamoja naye. Na katika siku hii ya kutimisha mfungo wetu, tukiamini, tunasema asante kwa yale yote ameyatenda. Tunasema asante kwa wale ambao amewajibu. Tunasema asante kwa wale atakapoenda kuwajibu, maana yeye ni Baba yetu, maana yeye ni Mungu wetu, anastahili pokea utukufu na heshima zote bila kupunguza, bila kupunguza. Twende mbele za Mwenyezi Mungu basi na tumwambie, wewe ni kweli ni Mungu wetu na Baba yetu, hatuna Mungu mwingine. Tunamtukuza kwa yote ambayo ametutendea, tunamtukuza kwa wale ambaye amewafungua, tunamtukuza kwa ajili ya wale ambao amewaponya. Asante Bwana kwa wale ambaye umewajibu. Asante kwa wale ambao tena kuponya tena. Asante kwa wale ambao umevunja kuta. Asante kwa wale ambaye umevunja, umekata minyororo, umepasua njia mahali ambapo hakuna njia. Asante kwa wale ambao umewapa kibali mahali ambapo kibali kilikuwa kimefungwa, mahali ambapo ilikuwa imejaribu ikashindikana. Lakini Baba tunasema asante. Asante kwa wale ambao umegusa na kuwaponya magonjwa ya sugu. Ndiyo Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana, tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi, maana fadhili zako zadumu milele. Wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Shalome, wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Wewe unaishi Baba, tumekuona katika mwezi wa kwanza Baba, tumekuona ukitenda makubwa, tumekuona ukiwaponya wagonjwa, tumekuona ukiwajalia neema wajawazito wakijifungua salama Baba, walikuwa wanapromosha mimba wakijifungua Baba kwa ajili ya utukufu wako. Tunasema asante Baba, na ndio maana tungekuwa na budi ya kukushukuru, na ndio maana tulitenga muda wa kusema asante Baba. Tunalitukuza jina lako na kushukuru kwa sababu ya wale ambao wameungana nami, wameungana nasi kwa mfungo wa siku tatu. Tunasema asante kwa kuwawezesha, tunasema asante kwa kuvunja ngome. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuvunja kuta, mikuta zimeanguka, umekata minyororo juu ya mama huyo, baba huyo, binti huyo ambaye alikuwa minyororo, alikuwa amefungwa, ambaye alikuwa analifanya, alikuwa alifanyike, maana alikuwa analifanya, anapopata fedha ilikuwa inapotea, alikuwa anaona fedha inaondoka, magonjwa yanaandamana, ile fedha inaondoka. Lakini Baba ninasema asante kwa kumjibu, asante kujibu mama yule ambaye alikuwa anaporomosha mimba, lakini umesema kwamba hataporomosha mimba tena. Ninasema asante rabasaka rabaka oromomamasikarita kasakuromokosika orabababababasikarikatakasaka. Bwana ninasema asante kwa wale ambao wataenda kujifungua salama katika mwezi huu, katika mwaka huu. Bwana ninasema asante, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni bendeleza, wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Ninasema asante Baba kwa wale wa binti utapowasaidia ambao Watapoweza kuolewa kwa amani Baba. Asante kwa ambao umeandalia wanaume wema ambao ni wanaokucha wewe Mungu. Asante na kijana yule kwa kumpa uwezo atakapoweza kuweza Baba, naye akaweze kuoa Baba. Asante Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu, wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa magonjwa yanayotoweka, magonjwa ya mapepo. Asante Baba kwa kusaidia kanisa. Asante Baba kuwasaidia watumishi wako. Asante Baba kwa kuwatia mafuta. Asante mtakatifu wa watakatifu, kwa maana wewe fadhili zako zadumu. Tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi Baba, tunakuinua siku ya leo tunapothibitisha mfungo wetu, tunaokamilisha mfungo wetu Baba, tunasema asante, maana umekuwa mwaminifu kwetu, maana tumekuona Baba, wewe ni mtakatifu peke yako Bwana. Unateketeza teketeza katika mfungo wetu Baba, enda kusaidia watoto wako, enda kuvunja na kuteketeza magonjwa yakauke, vidonda vikauke, mishipa ikaungane, magonjwa ya paralisi tunaponda kwa damu ya Yesu. Bwana, gusa mkono, gusa mkono wa mama huyo, kijana huyo, wa baba huyo, gusa mgongo wake Bwana, gusa kijana huyo ambaye ameteseka, ambaye amekata tamaa, ambaye mgongo umeharibika kwa ajili ya paralisi, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu ukaonekane Jehova Jire. Tazama na baba huyo anahitaji upona kansa, tazama na mama huyo anahitaji upona presha, tazama kijana binti huyo naye anahitaji amani, anahitaji uponyaji, anahitaji kuongezewa damu, damu yake ikatoke kwako Baba, damu ambaye ikauke, ambaye anahitaji upokea Baba, anahitaji uponyaji wa tumbo lake, anahitaji uponyaji wa presha, wa kisukari. Bwana, usimsahau mtoto wako wa kiume na kike. Ukarabasaka ritarababababababasaka orotaritaratandiramasaka oromamamasikoromokosaka oromamamasikoromokosaka. Baba, wewe ni mtakatifu, wewe ni bendereza, tunakutukuza, tunakuhimidi Baba. Umetembea pamoja nasi mwezi wa kwanza, tumeona fadhili zako, tumeona kuta ukiziangusha, tumeona ngome ukiziangusha, milango ya watoto wake ikifunguliwa, na ukamsaidia mtoto huyo. Tazama walio hospitalini Baba, tazama wanaolala mauti mauti, tazama ambao wamewaambia ni magonjwa sugu, wamewaambia kwamba hawezi kupona, lakini Yesu ninasema wewe ni mtakatifu, maana mkono wako unatenda makubwa. Mutembelee baba huyo, mutembelee mama huyo, ukamuguse Bwana, ukamhudumie Jehova. Orabasakaritaramasakoromokosa orabasakarimokoromokotarimamasikara. Asante Jehova Jire, muhudumia na mama anahitaji amani, mwachilie amani Baba, achilie amani ndani ya familia yake, achilie amani kazini, achilie amani ndani ya wajirani wake. Urabasaka rikata orokotarabasaka orabasaka rimakasa kuromokosaka. Wewe peke yako ni mtakatifu, wewe peke yako ni bendereza, wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Baba, enda kutembea watoto wako, enda kujibu Baba. Tunaukabisa mwezi wa pili Baba, tembea pamoja nasi, tembea pamoja na watumishi wako, tembea pamoja na wasikilizaji wetu Baba. Tunahitaji tuna fadhili zako Baba, tunahitaji tembee pamoja nasi, hatutaweza bila wewe Bwana. Angusha ngome na mipango ya shetani, mitego ya ulemavu shetani ikateketeye, moto ukawake mudarabati korokota rimamasakoromokota riparamatakoto toto rikata kotaramata, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mifungo ikakatike, mitego ya shetani kaondolewe, mitego ya ulemavu shetani kaunguzwe, watoto wako wasafiri salama. Baba, tembea pamoja mwezi wa pili, tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji kuona mkono wako katika watoto wako, katikati ya mtoto wako wa kiume na kike. Tunahitaji kuona fadhili zako, tunahitaji kuona mwanga wako katika mwezi wa pili. Tembea pamoja katika huduma, tembea pamoja na mtumishi wako, tembea pamoja na mtumishi wako pia Papa Franciscus. Bwana ukamupake mafuta, Bwana ukamupe hekima, Bwana endelea kumujaza maarifa. Orabasakaritarabasakorokotarimamamasaka orabababababasakalikata orokotarabasakalikata. Tembea na watumishi wako Baba, tembea na watumishi wako Baba, ongoza kanisa yako Jehova.
Uijaze uwepo wako na Roho Mtakatifu katika mwarabasaka ritarabasaka romokosaka orabasaka rikasaka. Tazama Baba, katika mwezi huyu Saidi anahitaji mjane huyo, Saidi anahitaji kazi, Saidi anahitaji kusoma. Mwezi huyu kuwe mwezi wa mafanikio, mwezi ukuwe mwezi wa furaha, mwezi huyu kuwe mwezi wa kufunguliwa, mwezi huyu kuwe mwezi wa jibu, mwezi wa kujifungua. Baba, musaidi anaitwa tasa, unafungua tumbo zilizofungwa Baba, katika rabasaka rikata rabasaka. Pokea utukufu Baba, maana wewe fadhili zako zadumu, maana wewe Baba ni mtakatifu, wewe ni bendereza, wewe ni Adonai, wewe ni Asharome. Wachilia amani, achilia amani ndani ya familia zetu, achilia amani ndani ya kundi zetu, achilia upendo na ushirikiano, maana wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante Baba mtakatifu, asante kwa fadhili zako, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale utakapowaponya na kuwajibu mwezi wa pili. Huyu mwezi wenye nguvu, mwezi wa majibu, mwezi wa kujibiwa, mwezi wa kuweka hatua. Asante Baba, enda kutembea pamoja nasi. Ulitembea na mtumishi wako Mose, ulitembea na mtumishi wako Musa, ulitembea na mtumishi wako Yoshua, ulitembea na mtumishi wako Elia, ulitembea na Paulo na Sila, ulitembea na Petro. Baba, tembea pamoja nasi, tembea pamoja na watumishi wako Baba, ukaonekane Jehova, tembea nami Bwana. Urabasakaritarabababababasakoramamasikoromokotarimamasika. Asante Baba kwa kibali cha mwezi wa pili. Asante Baba, utakuwa pamoja nasi. Asante Baba, tutaona fadhili zako. Asante Baba, tutakuona katikati ya watoto wako. Utukufu na heshima ni vyako. Wasaidie wanahitaji Bwana, saidia wakimbizi, saidia wanahitaji msaada, wasaidie wayatima, wasaidie wajane, wasaidie maskini. Baba, one fadhili zako Baba, one mkono wako, kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako zadumu. Asante Mungu wetu, maana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa tunaomba kwa machache na unajibu kwa wingi, na ndio maana nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni mwema na fadhili zake zadumu milele. Asante ambao wetu tumeanza pamoja naye katika mfungo huu. Ninaamini kwamba mfungo utaenda bure. Mungu atakushughulikia. Mungu amekwisha kufungulia milango. Wewe ambaye inawezekana kuna ambazo umeleta mahitaji, kuna mahitaji umeinua, kuna jambo likunaombea, lakini amini kama ulishapokea. Amini na ukamrudishe shukurani Mwenyezi Mungu. Usisahau tena kumshukuru kwa yale ambaye amekutendea. Mara ambapo anaenda kukufungulia milango, mara ambapo anaenda kujibu hitaji yako. Ulikuwa umemulilia na muda mrefu, ni hitaji ya muda mrefu, lakini ameenda kujibu katika mfungo huu. Ameenda kujibu, amepasua milango, amepasua njia asipokuwa na njia, amefungua milango, milango ambayo ilikuwa imefungwa au asipokuwa na milango. Nawe ukamtukuze, mrudishe shukurani, mwambie Mungu wewe ni mwema. Fungua kinywa chako umutukuze, muhimidi, mtangazie wengine, waambie wengine, ambie mnaotumika pamoja, ambie mnaofanya kazi pamoja, ambie mnaotumika hapa ofisini pamoja, kama Mungu wetu ni mwema, kama tuna Baba wa mbinguni, tuna Mungu aliyotupenda, tuna Mungu anayetuhudumia. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Naomba damu ya Yesu kufunike, ifunike uzao wako. Ubarikiwe unapotoka na unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe baba, ubarikiwe mama, ubarikiwe kijana, ubarikiwe binti, ubarikiwe mtoto. Damu ya Yesu ikafunike chombo unachokitumia. Unapopita, unapokanyaga, unapoingia ndani ya ofisi yako, unapopanda bodaboda, unapenda na bisi, unapenda na bote, unapenda na ndege, unapenda na treni, au na gari yako au na baskeli au na miguu, ninaachilia damu ya Yesu inafunika kila chombo unachoipitia, hata mitego ya muovu shetani aliyekuwa ameandaa, nateketeza, natengua kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu na mamlaka, damu yenye moto inawaka, inafunika mahali popote na barabarani unapowapita na unapo na vyombo unavyoipanda. Asante Mungu, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Ukuwe na wakati mwema, ukuwe na utimisho wa mfungo wetu, uone fadhili za Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana. Amina. Kwa heri.
Kutimiza maagano yote. Iyelelema, everybody say. Iyelelema.